Mheshimiwa Spika, kwanza nikiri kwamba tunazo changamoto za upatikanaji wa mafuta nchini kwa sababu baadhi ya vituo kwenye maeneo mbalimbali vimekuwa vikikosa mafuta na Watanzania wanaohitaji huduma hii maeneo kadhaa tumeona wakiwa wanalalamika kukosekana kwa mafuta. Ziko jitihada kadhaa zinafanywa na serikali kupitia mifumo yetu ya upatikanaji wa mafuta. Wizara imekuwa ikifanya jitihada pia za kuona upatikanaji wa nishati hii unakuwepo, lakini pia hata kamati ya Bunge ya nishati imekaa mara kadhaa na wizara kuona mwenendo wa upatikanaji wa nishati hii. Na sisi tunajua nishati hii ina msaada mkubwa kwenye maeneo mengi na ndiyo inasaidia pia kufanya shughuli za kiuchumi ziweze kwenda. Kufuatia mabadiliko ya Mheshimiwa Rais aliyofanya juzi, tumeanza kumuona Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu akifanya vikao kadhaa ndani ya wizara kukutana na wadau. Sasa kwa kuwa ameshaanza hii kazi, niendelee kumwagiza Naibu Waziri Mkuu kushughulikia hili. Muhimu zaidi, nishati yenyewe ipatikane nchini. Swala bei, tunajua bei zinabadilika wakati wote, lakini kwanza nishati ipatikane kwenye vituo vyote na maeneo yote nchini ili Watanzania wapate hii huduma. Na upatikanaji huu ni muhimu kuhusisha pia taasisi zote za mafuta, EWURA na taasisi nyingine zote, wale wanunuaji wa mafuta kwa bulk, lakini pia taasisi ya ununuaji wa mafuta. Tutengeneza kikao kikubwa na wizara kadhaa zinazohusika, Wizara ya Fedha, Ofisi ya Uratibu, Ofisi ya Waziri Mkuu, kae pamoja muone namna ya upatikanaji wa mafuta. Swala la bei tutaanza kuliangalia hapo baadaye, kwa sababu bei zinabadilika kutegemea na upatikanaji. Lakini pia tupanue wigo wa waagizaji wa mafuta ili tuwe na mafuta mengi nchini kwa usalama wa taifa letu. Na kama hili litafanyika ndani ya wiki moja, tutakuwa tumeshapata majibu na tutawapa taarifa wa Tanzania, lakini tutahakikisha kwamba nishati ya mafuta inapatikana na